Yupo mtu mmoja wa manispaa ya Sumbawanga amehukumiwa kunyongwa hadi kufa ni baada ya kumuua baba yake mzazi. Ni kwamba Mahakama Kuu Kanda ya Sumbawanga imemhukumu bwana mmoja anaitwa Erick Thomas Mremi, ana miaka 32, kabila yake ni Mchaga na ni mkazi wa hapa manispaa ya Sumbawanga mtaa wa Katandala, kunyongwa hadi kufa. Hukumu hii imetolewa jana tu tarehe 17 mwezi wa 4 2024, na mahakama hiyo baada ya kuwa imejiridhisha na ule upande ushahidi uliotolewa na upande wa mashtaka kwamba huyu bwana Erick Thomas Mremi alimuua kwa makusudi baba yake mzazi aitwaye Thomas Mremi mwezi Julai mwaka 2021. Huyu Eric alimuua huyo baba yake kwa kumpiga kichwani akitumia nondo, lakini vile vile alimchoma kwa kisu maeneo mbalimbali ya mwili wake, na baada ya kuhakikisha kwamba baba yake huyo amekwisha kata roho au amefariki, alichimba shimo na kumzika yeye mwenyewe. Wakati akitoa hukumu hiyo, Jaji Mfawidhi wa Mahakama Kuu Kanda ya Sumbawanga Mheshimiwa Deo John Nangela alisema anatoa adhabu hiyo ya kunyongwa hadi kufa ili liwe fundisho kwa watu wengine wenye akili au wenye maamuzi ya ovyo ovyo kama haya. Lakini chanzo cha tukio hili au cha haya mauaji ni kwamba huyo Eric alikuwa anamlazimisha huyo baba yake ampe urithi wa nyumba, kwamba ampe akiwa bado hai huyo baba yake kabla hajakata roho au hajafariki, basi aweze kuimiliki hiyo nyumba. Kwa hiyo waandishi wa habari, hali ilikuwa hivyo. Labda nitoe tu wito, niwatake vijana waache tamaa ya mali. Mali walizochuma wazazi sio za watoto. Mali wanazochuma wazazi ni za kwao. Kwa hiyo niwatake vijana nao wajishughulishe, watafute mali zao. Kama ni wavivu wa kutafuta mali, wanasubiria urithi, basi wavumilie hadi wazazi wao watakapofariki kwa mipango ya Mwenyezi Mungu mwenyewe. Atakapowachukua basi ndio waanze kuhangaika na hayo maurithi. Lakini niwashukuru wananchi kwenye tukio hili, walitusaidia sana. Wapo waliotoa taarifa za tukio hili, kama nilivyosema, huyu kijana baada ya kufanya alimzika baba yake, kwa hiyo alitupa taarifa. Lakini wapo waliotusaidia kuhakikisha kwamba tunakamilisha upelelezi wetu kwa haraka, lakini wapo waliotoa ushahidi mahakamani. Kwa hivyo niwapongeze na niwashukuru kweli kweli. Lakini niendelee kuomba wananchi waendelee kutupa taarifa za matukio au za mipango yoyote ya kufanya uhalifu ili tuweze kuifanyia kazi. Kama ninavyosema kwenye tukio hili, wananchi wametusaidia kwa kiasi kikubwa sana.